Na mtazamaji wa Manara TV, ikiwa leo siku ya Jumatano Februari 22, mezani kwetu hapa tuna gazeti la Mwanaspoti ikiwa imeandikwa vichwa mbalimbali. Wacha nikupitishe kidogo kile ambacho kimeandikwa hapa. Nikianza, Mudathiri apewa kazi maalum. Nabi aeleza kila kitu, Faisal Salum atajwa, dalali atua ujumbe mzito, ataja mambo mawili, Masta Simba wa mwaga machozi, uwanja wa Mkapa wapigwa stop, Medo andaa kisasi kwa EF, mipira ya kafu yaizivuruga Simba Yanga. Sasa hapa tunakwenda kuchambua kidogo, niko na ndugu yangu Abdul Mkeyenge. Abdul, mambo vipi?
Ah, safi, Mungu anasaidia.
Uko poa kabisa?
Niko fresh, niko fit.
Kabla tujatazama gazeti le jana Azam imeikomalia tena Simba goli 1-1. Tusende huko, tuna gazeti hili hapa, kile ambacho kimeandikwa, ungependa tuanze na nini hapa Abdul?
Stori nyingi zinavutia. Kuna ishu ya dalali atoa ujumbe mzito. Hii sana sana inahusu Simba. Lakini kuna hiyo habari Melis Medo andaa kisasi kwa EF, kwa sababu hii ni inakumbushia mechi ya kwanza Melis Medo ndani ya Dodoma Jiji alikutana hao EF. Nadhani ilikuwa ni Ubaruku, ni Ubaruku pale Mbeya, wakapoteza. Kwa hiyo sasa hivi watakuwa wako Jamhuri Dodoma. Kwa hiyo ndio maana kuta wamekuja na story ya namna hiyo Mwanaspoti, kwamba Medo andaa kisasi kwa EF.
Lakini hii hapa uwanja wa Mkapa wapigwa stop, na nafikiri kwamba umetumika sana, ndo pengine wa kuizuia sasa.
Of course pale kwenye pichi kumetumika sana, lakini mimi siku moja niliwahi kupitia kwenye akaunti yangu kusema kwamba kama ikifaa tupunguzie matumizi uwanja wa Mkapa, kwa sababu tukipunguzia matumizi lakini pia tutauongezea hadhi. Kwa sababu kuna baadhi ya mechi ambazo unaona kabisa labda sijui Yanga wanacheza na Rhino, Simba sijui wanacheza na Mashujaa. Ni mechi ambazo zingine kucheza Chamazi au ni mechi ambayo ingeweza kucheza hata uwanja wa Uhuru, lakini unacheza uwanja mkubwa. Ujue wenzetu kama Waingereza, uwanja wao ule Wembley wa timu ya taifa, kwanza ni ndoto ya kila mchezaji kucheza pale. Yaani ndio maana unakuta Rooney mwenyewe ni mwandamizi katika mpira wa Kiingereza, ni mwandamizi, yani mwandamizi yani Rooney, lakini mechi alizocheza Wembley zinahesabika. Yaani mechi ambazo Rooney amekanyaga Wembley zinahesabika. Wamefanya kumekuwa sehemu fulani hivi kama special. Kwa sababu utazama kuna baadhi ya mechi mnaenda uwanja kwa Mkapa, uwanja mnachukua mashabiki 60,000. Wanajitokeza mashabiki labda 10,000. Kwa hiyo kama kuna mwangwi, wakati wale mashabiki 10,000 labda wangeweza kuwekwa katika uwanja wa Uhuru ama wangeweza kuwekwa katika uwanja wa Chamazi ikawa fresh, hata picha ikichukua unaonekana uwanja umejaa na hauna nini tunasema ile Hauna magepu ya mashabiki.
Magepu.
Kwa hiyo muda mwingine picha pia inavutia. Lakini kufungia story hii, kufungia uwanja ni kufanyia marekebisho na sana sana katika pitch. Unajua tunautumia sana yani. Hebu fikiria. Mechi Jumamosi imechezwa, mechi imechezwa Jumapili. Uwanja ukapumua Jumatatu. Jana umechezwa mechi Jumanne. Leo imechezwa mechi Jumatano. Amnaga uwanja wa hivyo. Sijui, lakini amnaga uwanja wa hivyo kwa sababu kama ungekuwa maintenance ya kiwanja inafanana na the way unavyotumika ingekuwa safi. Lakini matumizi yamekuwa ni mengi, maintenance imekuwa ndogo. Na ndio maana unakuta kila mara, kwa sababu hii sio mara ya pili au mara ya kwanza uwanja kufungiwa, unajua. Huko nyuma uliwahi kufungiwa kipindi kile ilivyokujaga wale nani Everton. Waliwahi kufungia uwanja ukafanyiwa marekebisho vyumbani kule dressing room, na hata katika pitch. Nadhani ulivyofunguliwa kila mmoja aliona. Kwa hiyo ili kuondoa hii fungia fungia, sijui kufanya marekebisho, ni kunini, ni kupunguzia matumizi. Na pia ukipunguzia matumizi itamfanya kila mchezaji yani atamani kucheza katika uwanja wa Mkapa.
Sawa, lakini pia hapa anasema Mudathiri apewa kazi maalum, Nabi aeleza kila kitu, Faisal atajwa. Hapa kwenye kutajwa kwa Faisal hapa. Yaani Mudathiri kupewa kazi maalum, pengine labda Mudathiri anaweza akawa kishawishi kwa Faisal au ame
Ya, hiyo ni miongoni mwa sababu, kwa sababu wote tunajua anatoka visiwani, hilo la kwanza. Lakini pili, wanachezaga wote hata katika ile Zanzibar Heroes. Miongoni mwa midfield ambao utawaona pa utamuona Faisal, utamuona Mudathiri, muda mwingine utamuona Mohamed Issa Banka. Kwa hiyo ni watu ambao mimi naamini miongoni mwa watu ambao Faisal anawasiliana nao mara kwa mara zaidi katika kikosi cha Yanga ni pamoja na Mudathiri.
Sawa. Kwa kifupi sana ndugu yangu Mkenge ameweza kudadavua, kuchambua kile ambacho kimeandikwa hapo. Naam, unayo nafasi ya kutafuta gazeti la Mwanaspoti na ukaweza kupitia kwenye kurasa humu ndani.
Nikasema
Tajiri kasema Liverpool haiuzwi.
Na kwa matokeo ambayo yanatokea
Jana dhidi ya Real Madrid naona amepigwa 5.
amechukua chuma 5.
Sawa, basi unaweza ukapata gazeti lako la Mwanaspoti na ukapitia hapo. Kufikia hapo mimi niseme sina la ziada. Ni mimi David Felicia, niko na ndugu yangu Abdul Mkenge. Kumbuka hii ni Manara TV. Unao nafasi ya kutembelea YouTube kule na ukasubscribe pale, ukalike na ukacomment sana, lakini Instagram pia unaweza ukacomment pale, tutaona kile ambacho umekiandika, tutapitia. Lakini pia usisahau kutufollow pale ili uwe mwanafamilia bora kabisa wa Manara TV. Nikushukuru na nikutakie siku njema.